Mama,
Kwa jina naitwa Martha Nyeza. Swali langu kwanza, asante sana ndugu mkuu wa mkoa. Swali langu ni kuhusu vitambulisho vya msamaha kutibiwa wazee. Katika kata hii walipewa wachache kwenye siku ya wazee duniani. Hawa wazee wakiugua lazima wachukue kibali ofisi ya kijiji. Je, usiku Mheshimiwa mkuu wa mkoa, inakuwaje kwa wazee hawa?
Wana vitambulisho?
Wachukuaje vile?
Hawana vijatoka, walipata wachache siku ya duniani.
Walipata wachache.
Wako wale wanaopewa special.
Okay. DMO,
Wengine bado.
DMO.
tulielekeza wazee wote wenye sifa wapewe vitambulisho vya matibabu bure. Hapa inaonekana bado. Hata mama wewe una miaka mingapi?
Mimi ninacho cha
Wewe unacho? Mzee?
mzee bado mama hajapata.
Haya, DMO.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kata ya Kiponzelo tulishatoa vitambulisho 300 vya wazee, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tumeishiwa material ambayo tunatengenezea vitambulisho. Mpaka vimeshapatikana, wanaendelea na printing pamoja na uhakiki wa zile picha za wazee. Hizi taarifa tumetoka kuzipata, tumetoka kuzikamilisha wiki iliyopita.
Hapa Mmepiga picha wazee wangapi? Yaani wazee wangapi wana sifa?
Exact idadi ya Kiponzelo sitakuwa nayo kwa sasa, lakini kwa wilaya nzima tumeshatoa vitambulisho 11.
Huyo hapo kaja kusaidia.
Ila watendaji wa hapa watakuwa wanafahamu sasa tunashirikiana nao.
Naona kama huyo dada ana majibu hapo.
Amekuja kusaidia.
Hebu mpe mic, msubirie hapo pembeni.
Asante. Kwa kijiji cha Kiponzelo tumepokea vitambulisho vya wazee 97 siku ya wazee duniani. Kwa vingine
Mahitaji ni wazee wangapi wanahitaji vitambulisho
tuna zaidi ya wazee 300 hapa kijijini kwetu wanahitaji vitambulisho.
kwa kijiji hiki?
Ndio.
Wewe bwana, lini vitambulisho vitakuja? Na hao wengine wameshasajiliwa?
Kati ya vitambulisho vilivyotoka si idadi ambao walikuwa wamepigwa picha. Kwa hiyo kuna wengi walikuwa wamepiga picha ila vingine.
Hawajapata. Vinakuja lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tumeishiwa na material. Sasa hivi ndio
Bwana wewe. Sikiliza bwana wewe.
tunaamini ndio.
We.
Kama huwezi mkurugenzi wako ajibu.
Usilete chai hapa. Umeshasema material imekuja.
Ndio.
Sasa lini vitakuja?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba baada ya mwezi wa 4
Mwezi wa 4 wa nini tena? Material imekuja haijaja?
material zimekuja, process zake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya lazima tuje kuzihakiki tena zile picha.
Zipo. Kwa hiyo hiyo kuhakiki ndio mwezi wa 4.
Ni kazi ya mwezi ya wiki inayoanza wiki ijayo.
We. Wewe ni DMO?
Niko ofisi ya mganga mkuu wa wilaya.
Mbona sasa spidi yako inaonekana ni ya kinyonga sana? Yaani wewe jambo la kuja kuhakiki tu hapa mwezi wa 4. By the way, kwa nini wewe utoke ofisi ya mganga mkuu kuja kuhakiki? Tuna mtendaji wa kata, tuna mtendaji wa kijiji, tuna afisa tarafa.
Tuna maafisa ustawi wa jamii ambao ndio wanashughulika hii afya, wanakuja wanashirikiana na watendaji hapa
Kwa nini asikusaidie iwe kuhakiki? Sasa hiyo inahitaji mwezi wa 4.
kutoa kuishi vitambulisho. Mheshimiwa, nazungumzia kuishi mwezi wa 4 tulikuwa tumesha.
Mashine si mnayo?
Ndio tunayo mheshimiwa.
300.
Material mnayo?
Tumeshazipata mheshimiwa.
Ndio inachukua
Why mwezi wa 4?
siku 2 tu.
Wewe mtambo kuchapa kitambulisho ni siku ngapi?
Tutajitahidi tu.
Sikiliza wewe. Wewe uko kwenye awamu gani? Uko awamu ya 5 tuko pamoja au uko awamu ipi?
Tuko pamoja mheshimiwa.
Wewe nafikiri unaweza ukawa kwenye awamu ya peke yako. Nenda kamwambie muhusika pale. Bahati nzuri wewe ndio unachapisha. Sio? Si ofisi yenu?
Ndio.
Anzeni sasa kuchapisha vya Kiponzelo.
Sawa mheshimiwa.
Yaani kama ulikuwa unachapisha sijui vya wapi kule, anza kuchapisha, kipaumbele ni Kiponzelo.
Kiponzelo.
Sawa, tumeipokea mheshimiwa.
Na mimi sikupi hizo siku unazotaka, nakupa wiki hizi 2.
2.
Tumeipokea mheshimiwa.
Sababu mshapiga picha, material yapo, mashine ipo. Wiki hizi.
Tumeipokea mheshimiwa.
Wewe afisa maendeleo ya jamii uko wapi? Anza kuhakiki haraka sasa hivi. Yaani wewe anza hata kesho kuhakiki. Ukimaliza mpe taarifa huyu bwana. Wewe lazima ubadilike, huwezi kutuletea habari za mwezi wa 4 hapa. Sisi tunataka kukamilisha ilani, wewe unazungumza habari ya mwezi wa 4. Leo tuko mwezi wa pili, mwezi mzima vitambulisho 100. Kasi yako ni ya kinyonga. Hebu unaonekana una nguvu, ongeza juhudi.
Sawa mheshimiwa.
Sawa bwana? Waswahili wanasema nguvu ya teke inatoka kwenye paja. Nguvu ya ilani inatoka kwenu nyinyi. Sasa wewe unaniambia mwezi wa 4 jambo dogo kama hili. Tukienda tena na kata nyingine unaniambia mwezi wa 6. Nenda kapambane usiku na mchana, maliza hiyo kitu. Tunataka wazee watipate matibabu mazuri. Wazee wetu hawa wametumikia nchi, wamejenga nchi. Ndio maana serikali imesema matibabu kwa wazee ni bure. Na sisi tukasema ili wasipate usumbufu tuwape kadi. Sio unaenda pale kwenye zahanati unaulizwa wewe ni mzee kweli? Anakuangalia chini mpaka juu. Wewe ukifika muonyeshe kadi tu. Kile kitambulisho ndio kinakutambulisha kwamba wewe ni mzee. Wewe bwana, nadhani ziara zangu ndio mara ya kwanza. Mimi sinaga hiyo biashara sijui ya mwezi wa 4, hiyo biashara haipo. Kwa hiyo kaa chonjo. Haya ndugu yangu. Na ukija uvilete wewe mwenyewe.
Sawa mheshimiwa.
Wewe mwenyewe uje uwakabidhi hapa.
Ufanye shughuli kabisa, sherehe.
Sawa eh? Ndio unaanza. Wewe ni mgeni, umehamia? Mnajificha ficha huko, leo wamekutwisha jukumu wewe sasa.